Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sasa nimlete mwenyekiti wa kanda ya kati. Kanda ya kati inaundwa na mikoa ya Morogoro, Dodoma na Singida, ndugu Lazaro Nyalandu.
Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe na wageni waalikwa, chama chetu pendwa Chadema kimejiandaa, kimejizatiti katika kuimarisha duru ya ushiriki wa Chadema katika masuala ya kimataifa. Chama chetu kitabatilisha mara moja mpango ambao umefanywa na serikali ya awamu ya tano ya kuanza kujitoatoa katika mahakama za kimataifa. Azma ya serikali hii kujiondoa katika mahakama ya haki ya Afrika, Chadema itaibatilisha mara moja. Chadema itahakikisha inaimarisha ushirikiano wake na mahakama ya kimataifa The Hague, ili asitokee mtu awe mwanachadema au Mtanzania mwingine atakayefanya kosa au jambo dhidi ya wanadamu wengine akidhani kwamba hakuna mkono wa sheria ya kimataifa inayoweza kumwangalia. Mheshimiwa Mwenyekiti, Chadema inajiandaa kuhakikisha tunahuisha tena kwa mara nyingine tena mahusiano yetu ya kikanda. Tuzungumze vizuri na ndugu zetu wa Afrika Mashariki. Tuelewane vizuri na ndugu zetu wa SADC. Tuongee sawasawa na wenzetu wa COMESA. Lakini mazungumzo ambayo yamegoma muda mrefu kati ya Afrika Mashariki na Jumuiya ya Ulaya ya kuzungumza namna gani tufanye biashara, Chadema tutayarekebisha kwa kushirikiana na ndugu zetu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tutaimarisha, Mheshimiwa Mwenyekiti, ushirikiano wetu na African Union, Jumuiya ya Ulaya, United States of America, ndugu zetu wa China na mataifa yote ya dunia. Na mwisho, kanda ya kati inawapenda, inawakaribisha. Tunaongoza kwa wingi wa vyuo vikuu Tanzania. Kwa hiyo wanafunzi wajiandae na mpango wetu wa kuhuisha ile mnaita nini? Malizia. Kuhuisha chama chetu kwa wanafunzi wa vyuo vikuu. Tunarudia zoezi lako mwenyekiti la Chadema ni msingi Morogoro, Singida na Dodoma. Tunahakikisha bendera za Chadema zitapepea tena katika makao makuu ya Tanzania pale Dodoma. Na mwisho, kwa wale ambao walitia shaka the coming of Chadema, kwa wale ambao waliamini kanda ya kati ilikuwa ndio mahali pa kulala CCM, naomba wakae mkao wa kula.
Naomba nimalizie salamu za kanda kwa kumwita mwenyekiti wa kanda ya Victoria. Kanda hiyo inaundwa na mikoa ya Kagera, Mwanza na Geita. Ndugu Wenje, tafadhali karibu.
Mkutano mkuu Peoples. Mheshimiwa Mwenyekiti, waheshimiwa wajumbe, Mheshimiwa Mwenyekiti na ndugu zangu wanachadema na Watanzania wote, katika taifa lolote haki ndio inaleta amani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sasa tunaishi katika nchi yenye mashaka ambayo wanadamu wanapotea kama mbuzi. Leo Ukiondoka nyumbani kwako asubuhi ukiwa mwanachadema, ukiwa mtu ambaye unakosoa serikali kidogo, huna uhakika kama utarudi nyumbani salama. Taifa lina hofu, taifa lina shida. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nina imani na chama chetu kinachoamini katika utawala bora, chama chetu kinachoamini katika kulinda demokrasia, chama chetu kinachoamini katika kulinda haki za binadamu, chama chetu kinachoamini katika kulinda uhuru wa vyombo vya habari, lakini mwisho wa yote chama chetu kinachothamini kulinda uhai wa Watanzania wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, chama chetu kinaamini katika kuwepo na uhuru wa vyama vya siasa na usawa, watakaofanya kazi kwa usawa bila upendeleo na kuwepo kwa tume huru ya uchaguzi. Hivi ni vitu msingi kabisa vilivyo kwenye sera yetu, na tunaamini tukipewa ridhaa ya kuongoza nchi hii, hakika tutalipiza kisasi. Watu wa CCM, uwe CUF, uwe TLP, wote mtafanya siasa sawa na jinsi Chadema itakavyofanya bila upendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kanda ninayoongoza, kanda ya Victoria, ina idadi ya watu milioni 6.8. Ni kanda yenye majimbo 25 ya uchaguzi, lakini pia ni kanda iliyosajili wanachama katika programu ya Chadema ni msingi, wanachama 900,000 wa Chadema katika kanda hii. Kwa niaba ya hao wanachama 900,000 ya kanda Victoria waliosajiliwa tayari kwenye digital platform ya chama chetu, Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda niseme kwamba in fact sio uchaguzi, ni uchafuzi wa serikali za mitaa hii iliyopita, na sisi kanda Victoria tunasema hatuwatambui hao viongozi na mamlaka yao, hao waliochaguliwa huko, na sisi wenye viti wetu waliokuwa pale wa zamani pamoja na wale wote waliotia nia kugombea, hao ndio tutaendelea kufanya nao kazi kama viongozi kwenye jamii husika huko kwenye wilaya zetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalizie kwa kusema kwamba Nelson Mandela aliwahi kusema kwamba in my country we go to prison first and then become president. Mheshimiwa Mwenyekiti, you've been in prison. Thereafter, I think good things will come. So in our country as well, you go to prison today, then you become president. Thank you. Nawashukuruni sana.
Namshukuru sana Mheshimiwa,
Sera ya chama chetu kwenye muungano wa Jamhuri ya Tanganyika na Zanzibar kwa jina moja Tanzania. Chadema inaamua kwa makusudi kabisa na kwa dhati kabisa kuwepo kwa muungano wa Jamhuri ya Muungano, lakini Chadema inaamini na inakusudia kuboresha muungano huu katika mfumo ambao unakubalika na Watanzania wote. Kuwepo kwa serikali ya Tanganyika, kuwepo kwa serikali ya Zanzibar na kuwepo kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Kwa sababu Chadema inaamini umoja ni nguvu, lakini nguvu isiwe ya mtutu wa bunduki. Umoja wenye maridhiano, umoja wenye makubaliano ambao utalisukuma taifa letu kwenda mbele na kufanikiwa katika kuwaongoza wananchi wa Tanzania. Lengo na madhumuni ya kanda yetu ya Pemba ni kuhakikisha tunasimamisha wagombea wote katika ngazi zote, kupigania na kuhakikisha tunashinda chaguzi zinazokuja. Zaidi ya hapo, niwape ndugu zangu wa Zanzibar angalizo la kuwa chama cha Chadema ni chama ambacho kinaweza kutetea maslahi na mamlaka huru ya nchi mbili zilizoungana katika mfumo wa sera za Chadema za muungano wa Tanganyika na Zanzibar. Asanteni.
nashukuru sana, naomba.
Make your day right. Gilly Bonny.
Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.